Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أحبابي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله عز وجل في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز القائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، wapenzi katika imani, sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Ndugu waumini, ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala toka alivyoumbwa mwanadamu mpaka kufikia mwanadamu wa mwisho, amri itaendelea kuwa ni moja ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu Jalla fi ula, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi muloamini. Hii ni khasa kwa ajili ya wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi mliokubali kumwamini Mwenyezi Mungu, mcheni Allah Jalla fi ula, muokopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kumwokopa Allah si kumkimbia, si kutafuta vichaka vya kwenda kujificha, si kutafuta majumba ya kwenda kujificha ndani mwa usiku, bali kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuacha makatazo na kutenda maamrisho. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, na wala msitoweke katika hii dunia ila hakikisheni mkiwa katika Uislamu uliokuwa thabiti na madhubuti. Ndugu Waislamu, katika wakati huu mfupi tutakumbushana juu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, baada ya kuwa amewaweka watu katika moto, wale wanaostahiki kuingia motoni, atawauliza Mwenyezi Mungu Jalla fi'ula, Kam labithtum fil ardi adada sinin, mumeishi katika ardhi muda wa miaka mingapi? Mumeishi katika ardhi, katika dunia muda wa kiasi gani? Qalu labithna yawman au ba'da yawm, watasema kwa sauti pana wakiungua zama hizo, hatukuishi katika dunia, hatukuishi katika maisha uliyotupa Mola wetu ila siku moja au baadhi ya siku. Aya zingine zinaonyesha kwamba watajibu wakasema tumeishi katika dunia saa moja tu, hatukuishi katika huo ulimwengu isipokuwa saa moja. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia in labithtum illa qalilan law kuntum ta'lamun au law annakum kuntum ta'lamun. Asema ni kweli hamkuishi katika ulimwengu huo au katika maisha hayo ila muda mchache, lakini kutambua kwenu huku hakukutoshelezi katika wakati huu. Laiti mngalijua kwamba maisha mlioishi yalikuwa ni madogo, mngalifanya kazi, mngalitumikia maisha mafupi hayo, mngelikuwa pamoja na wale waliofaulu. Lakini leo mkiwa katika adhabu ndio mnajua kweli kama tumeishi muda mchache. Hili halikusaidieni katika wakati huu. Ulamaun ajilla walikuja wakalichukua neno hili ma labithna, au waliposema labithna yawman au ba'da yawm, wanakusudia wapi? Labithna fi dunya au labithna fi alqabr? Maisha haya wanaoyazungumza ni maisha ya duniani au ni maisha ya kaburini? Ala kulli halin, katika pande zote tukizitazama twakuta wote tuliokuwa nao katika dunia sawasawa, tuzungumzie maisha ya duniani au ni maisha ya barzakh, tutajikuta huko akhera muda tuliokuwa nao ni muda mchache katika maisha yaliyotangulia kabla ya akhera. Hawa watu watapiga ukelele wakisema, Rabbana, sisi hatukuishi katika wakati huo ila muda mchache. Mola wetu atasema ni kweli hamkuishi katika muda huo ila wakati mchache, lakini elimu hii ya kutambua haitokusaidieni. Hawakuishia hapa hawa mabwana, wakamwambia Rabbana, huenda labda tumesahau au hatukumbuki vizuri au hatujui. Wakamwambia fasalil adin, sisi labda hisabu inatuchanganya kutokana na muda tuliokuwa nao hapo nyuma. Waulize wapigaji hisabu wazuri sana, ima watakuwa ni malaika au watakuwa ni wanadamu wanaojua kupiga hisabu vizuri. Watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, fasalil adin, sisi hatuna kumbukumbu vizuri, ni siku moja au ni baadhi ya siku moja. Kama siku moja ni masaa 24, baadhi ya siku moja itakuwa ni masaa 12. Watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, tuulizie hao wanaojua hisabu, tumeishi muda wa kiasi gani huko katika dunia, ni siku moja au ni baadhi ya siku? Ima wanaulizwa malaika au wanaulizwa wanadamu. Mmoja katika wanachuoni anasema kutokana na ukali wa adhabu zama hizo, wamesahau muda walioishi katika dunia, kutokana na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala dhidi yao, wamesahau muda upi walioishi katika dunia au katika kaburi. Ikawa wanategemeza sasa kwa wale wapigaji wa hisabu wazuri, waulize hao, sisi huenda tumeghafilika, hatukumbuki ni siku moja au ni baadhi ya siku, ni saa moja au ni masiku 10, hatuelewi, hatukumbuki, mpaka wanatofautiana wao kwa wao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia, afahasibkum au afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, hivi mulidhani mkawa na dhana ya kwamba tulikuumbeni kwa kucheza tu? Muda tuliokupeni wa kuishi katika hayo mazingira ulikuwa ni muda wa mchezo, haukuwa ni muda wa kuzingatiwa? Mkadhani kwamba hamtokufa mkarejea kwetu? Mlidhani mmeumbwa tu bila kuwa na malengo? Mlidhani mmeumbwa hamtorejea kwetu tukakusimamishieni hisabu? Haya ni maswali Wanarejeshewa hawa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anawauliza wakati huo wakiwa katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu waumini, aya hii inatupa picha gani? Kwanza kabisa inatuonesha kwamba tutaulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tutaulizwa juu ya kitu gani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapowaambia kam labithtum fil ardi adada sinin, isharatun, hii ni ishara ya kwamba tunakwenda kuulizwa juu ya umri tulioishi katika dunia. Si tunaulizwa kwamba tumekula nini, la, umri mzima. Na hili linakuja moja kwa moja kutiliwa nguvu na kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema wakati akizungumzia habari za siku ya Kiyama pale kwenye mahshar, anasema la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in, fi riwaya hatta yusala an khamsin, wa fi riwayatin hatta yusala an umrihi fima afnah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hamtonyanyua unyayo au mtu yoyote yule hatoweza kunyanyua kikanyagio chake unyayo wake akiwa katika uwanja wa hisabu mpaka aulizwe juu ya mambo manne. Mpaka aulizwe juu ya mambo manne. Jambo la kwanza, an umrihi fima afnah, umri wako umeumaliza katika jambo gani? Umeumaliza katika michezo? Umeumaliza katika ibada ya Allah? Umeumaliza katika kumtumikia Allah? Umeumaliza umri wako katika ujambazi? Au umeumaliza katika jambo gani hasa? Lazima utaulizwa katika umri wako. Umeumaliza kwa lipi? Maana umri huu ndio uhai tuliokuwa nao katika dunia. Hadithi inakuja kutuelekeza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza juu ya umri. Lakini tazama ufundi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipoelezea juu ya swala zima la umri, akatoka akahama akaenda akasema wa an shababihi fima ablah, na ataulizwa mja ujana wake ameuozesha katika jambo gani? Si kuozesha kwa maana ya ndoa, la, ujana umeumaliza katika jambo gani? Hebu itazame hadithi ya Bwana Mtume, asema umri wako utaulizwa juu ya umri wako, na umri wa mwanadamu ni kuanza anazaliwa mpaka kuzeeka ikiwa atapewa nafasi hiyo. Lakini akasema wa shababi wa an shababi, na ataulizwa juu ya ujana. Kwani ujana unapatikana wapi? Si katika umri. Bila shaka ujana ni sehemu ya umri wa mwanadamu. Lakini kwa nini Mtume anasema umri wewe utaulizwa juu ya jambo hilo, kisha akaja kusema ujana ambao unapatikana ndani ya umri wako? Ulama wanasema hii ni alama ya kuonesha umuhimu wa ujana katika Uislamu. Ujana ni sehemu kubwa sana. Ujana ndio fursa pekee Mwenyezi Mungu anakupa we mwanadamu ili kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tazama hapa, Mtume anasema utaulizwa juu ya umri wako. Hili ni jambo ambalo limekuja, ukitazama mbele kuna nakira, nakiratun fi siyaqi an-nafi. La, anakataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna yeyote yule katika kiumbe ataunyanyua unyayo wake ila ameulizwa juu ya mambo manne. Na hapa ni wakati gani? Ni pale ambapo tumeshasimama chini ya jua zaidi ya miaka 70,000. Siku moja ya akhira ambayo ni sawasawa na miaka 70,000 ya duniani. Tutakapofufuka kutoka katika ardhi, tutasimama chini ya jua, lakini ardhi hiyo sio ardhi tuliyokuwa nayo sasa hivi, itakuwa ni ardhi nyingine. Allah anasema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, siku hiyo ardhi itabadilishwa. Si ardhi ambayo leo ukimwaga maji yanakwenda, la, ni ardhi isiyonyonya maji. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pahala pengine akasema, kutokana na kisimamo kirefu, kila mmoja jasho itamvuja na atajikuta anaogelea katika jasho yake. Hii itatokana na kiwango cha matendo atakayokuwa ameyatenda. Tutaogelea katika jasho zetu kwa sababu ardhi tutakayokuwa nayo zama hizo si ardhi ya kumeza maji, si ardhi hiyo tuliokuwa nayo sasa hivi.
Hakuna kimvuli zama hizo. Mtume anasema jua litashuka kwenye maili, sawa iwe ni maana ya maili kwa kumili au ni maili kwa maana ya kipimo, sawa sawa na kilomita 1.5. Leo liko kwenye kilomita mabilioni na mabilioni. Watu tunapata tabu hapa katika ardhi, pamoja na kwamba tumepewa miti ya kutuletea hewa, tuna bahari ya kutuletea upepo, tuna majumba ndani tunaingia. Pamoja na hivyo tunasema jua, jua kali. Siku hiyo ya Kiyama litateremka jua mpaka kwenye kilomita 1.5 takriban. Tutakuwaje katika mazingira hii? Kumbuka hatuna mavazi, usidhani tutakuwa na nguo, la. Mtume anasema siku hiyo hakuna vazi la mtu, kila mmoja anafufuliwa kama alivyozaliwa. Mmoja katika wake zake akamwambia Rasulullah, inakuwaje? Kwani binti yake kama sikusahau, hakuna yote ya kutazama mwenzake, hatutoshughulika na kutazama na sehemu za siri. Mtume anasema la, kila mmoja atakuwa anashughulika na amali zake. Hutokumbuka. Ni siku ambayo mtu anamuona mtoto wake anakimbia upande mwingine, siku ambayo unamuona jamaa yako unakwepa, huyu bwana inaweza kuwa ni sababu ya kuniingiza katika jahannam, unamkimbia. Sasa tumesimama kwa muda huo, mwisho tunasema jamani, tutakufa hapa, adhabu ishakuwa kali. Miaka 70,000 takriban umesimama. Takhayal, upewe siku moja tu umesimama wewe sehemu kimvulini tu, utapiga kelele. Sasa umesimama pahali hakuna kimvuli isipokuwa wale ambao wamepewa kimvuli na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine. Tumesimama hapo, mwisho tutasema jamani, tufanyeje? Mbona tumesimama muda mrefu, Allah hatusemezi, malaika hawatusalimii, nani atatutoa katika janga hili? Tukidhani kwamba adhabu tuliyokuwa nayo ni ahwan minan nar, kwamba itakuwa ni bora zaidi na ni hafifu zaidi kuliko watu kuingizwa motoni. Tutaanza kuambizana sasa, jamani, tutafute kitakachotutoa katika kisimamo hichi. Tufanyaje zama hizo? Itakuja rai ya kwamba tuwatafute mitume, tuwaombe wakatuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie hisabu. Sio watuombee tuingie peponi, la, tuwaombe mitume watuombee kwa Allah atufanyie hisabu tutoke katika hii adhabu, wa kuingia motoni waingie na wakwenda peponi waende. Tazama mazingira kama haya, mtu mpaka anatamani kuingia motoni. Takhayal, akidhani moto ni jambo la kawaida, kumbe moto ni ashad, ni zaidi kuliko kile kisimamo. Ndio tutatoka tutakwenda kwa Adam. Ya Adam, wewe ndio baba yetu, wewe ndio Allah amekuumba kwa mkono wake, akakutia katika bustani yake, akakupa matunda, kakuweka na Bibi Hawa. Tuombee baba yetu, Allah atufanyie hisabu leo hapa, tutoke chini ya jua. Adam atasema, nyinyi mmesahau nyinyi, mimi Mwenyezi Mungu aliniumba akaniweka katika bustani, lakini akaniambia nisikurubie mti maalumu, nikajikuta nimeghafilika nikakurubia mti ule. Allah alikasirika siku ile akanitoa katika bustani. Na hofia siku ya leo Allah amekasirika, hasira ambayo hajawahi kukasirika toka anaumba dunia, na wala hatokasirika baada ya leo kama alivyokasirika leo. Na hofia nikienda kuomba Allah ataniambia, Adamu, umesahau kosa lako la peponi, la kule katika bustani. Kwa hiyo mimi nafsi nafsi siwezi. Twende kwa nani? Asema idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine. Tutamwelekea Nuhu alayhi salam. Nuhu, tuombee kwa Allah tuondoe katika sehemu hii, atufanyie hisabu. Nuhu naye atasema, mkumbukeni, mimi nimefanya dawa kwa muda mrefu, lakini mwanangu aliniasi, mwanangu akamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumkufuru Mwenyezi Mungu, nikajaribu kumwombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alikasirika na hofu ya leo atanikumbusha kosa lile. Tazama mitume tayari washatangaziwa msamaha wakiwa katika dunia. Pamoja na hivyo, siku hiyo wanasema la, nafsi nafsi, nendeni kwa mwingine. Nuh atatuambia nendeni, Allah alinijibu kwa maneno makali, huenda akanikumbusha kosa langu. Tutaelekea kwa Ibrahim. Ibrahim atasema nanyi mmesahau, mimi pia ninaogopa kwenda pale, siwezi. Kumbukeni nilimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kuna pahala niliwahi kutamka nikajikuta ninasema uongo. Pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshawatuondolea mitume, lakini mitume hawatoridhika, watakuwa na hofu siku hiyo. Sehemu ambayo mitume ulul azmi minar rusul alayhimus salam Wanaogopa kusogelea. Mimi na wewe tutakuwa katika mazingira gani? Tutakwenda mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tutamuomba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa cheo chako khataman nabiyyin, wewe ndo wa mwisho wa mitume na manabii, tuombee kwa Allah atutoe katika mazingira haya. Tushasimama sana, watu wanaogelea jasho zao. Asema Mtume kuna ambao jasho zao zitawafika miguuni, wengine viunoni, wengine shingoni, wengine zitawafunika, watakuwa wanaogelea. Itatokana na matendo atakayokuwa nayo. Mazingira haya yatakuwa ni magumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atasema ana laha. Ndipo pale huwa tunaomba kila siku baada ya adhana, wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta, e Mola wetu, mpeleke Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pahala palipohimidiwa, pahala palipotukuzwa, pahala palipotukuzwa ambapo atahusishwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye peke yake. Tutakapomuomba Bwana Mtume ndo atasema ana laha, mimi nakwenda kumuomba Allah jalla fi'ula muondolewe katika sehemu kama hiyo. Mtume atakwenda atapiga sijida, hatoinuka ila ameidhiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutuombea. Sio tuingie peponi kwanza, tufanyiwe hisabu sasa. Baada ya sehemu hii, matokeo haya ndo Mtume anasema hakuna hata mmoja atayenyanyua unyayo wake anaelekea katika mahshar sasa katika hisabu, ila ameulizwa mambo manne. Jambo la kwanza, umri wake. Jambo la pili, ujana wake. Jambo la tatu, ilmu yake. Jambo la nne, mali yake. Mambo manne. Tazama hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema la tazulu, la nafi, anakataa, haitowezekana unyayo wa kiumbe yoyote yule kunyanyua kuelekea pahali ila ameulizwa mambo manne. Lakini tunaona kuna zingine hadithi zinaashiria mambo mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya watu 70,000 watakaoingia peponi bila hisabu wala adhabu. Hawa wanatoka katika hadithi hiyo, ambao watakaonyanyua unyayo wao na kuelekeza peponi bila kuulizwa, 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab. Wanatoka watu 70,000 ambao wataingia peponi bila kuhesabiwa wala kuadhibiwa. Hawa hawataulizwa haya mambo manne wala mambo mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja, si pahala petu siku ya leo, si pahala pake siku ya leo, lakini kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin, na mtu asije akafikiria kwamba 70,000 70,000 hawa ni Bujumbura tu, au tuchukulie ni Buyenzi tu, ina maana hakuna watu wengine watakaoingia peponi. La, moja ya riwaya yasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maa kulli wahidin 70,000, pamoja na kila mmoja kutoka kwa hao 70,000 watakuwepo watu 70,000 pia, 70,000. Kila mmoja katika hao 70,000 atabeba watu 70,000. Kwa hiyo ni watu wengi, si jamii ambayo inaweza ikahesabika hivi hivi, la, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza sifa zao. Kwa hiyo hawa wataondoka katika watu ambao watakaoulizwa haya maswali manne. Lakini kuna watu watakaoingia motoni bila kuulizwa. Kuna watu wataingia motoni bila kuulizwa. Hawa hawatuanza kuulizwa, ni moja kwa moja katika moto wa Jahannam. Tukitoka hapa tunakuja katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wa an umrihi fima afna. Mwanadamu ataulizwa kutokana na umri wake, ameumaliza katika jambo gani? Tazama umri wako umebeba sehemu tatu, kuanzia unazaliwa mpaka kubaligh. Huu ni umri. Baligh ima kuvunja ungo kwa mtoto wa kike au kutokwa na manii kwa mtoto wa kiume. Hii ndio baligh. Sawa iwe ni miaka 19, miaka 18, hii ni baligh. Kwa hiyo huu ni umri. Lakini kuanzia kubaligh kwako mpaka kufikia uzee, kuna pahala Allah anasema wa minhum man yuraddu ila ardhilil umri likai la ya'lama min ba'di ilmihi shay'a. Miongoni mwa watu kuna wale ambao hufikishwa katika hali ya uzeeni kiasi kwamba hata akili inawatoka, Kalamu ikawa inasimama, wakawa wanarudi katika hali ya utotoni, hawajui chochote kile. Haja kubwa ni hapo, haja ndogo ni hapo, hawanyanyuki ila kwa kunyanyuliwa. Hawa akili tayari isharudi nyuma. Hii ni sehemu pia ya umri. Lakini kuna sehemu ya kati, kuna watu ambao bado wana akili. Ukiwatazama katika sala zao wanasali wamekaa, hawawezi tena kutembea. Hii ni katika hali ya utu uzima. Tuyatazame maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uhodari aliotumia Mtume katika maneno haya machache. Tazama umri wako kuanzia utotoni mpaka kufikia bulugh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, rufi'a an ummati al-khata'u wan-nisyanu wa mastukrihu alayhi. Katika riwaya nyingine hii inazungumzia mambo matatu ambayo kalamu ya mja imesimama. Akifanya jambo kwa kukosea au amefanya jambo kwa kusahau. Ndio maana tunaambiwa mwezi wa Ramadhani ukisahau ukala umeshiba ukana kitambi, wewe endeleza tu midhali umesahau haqqan, sio ujisahaulishe, la, umesahau kweli, endeleza kwa sababu huna dhambi. Lakini akasema kwa kile ulichokitenda kwa kukerahishwa, hili nalo linatoka. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kalamu ya waja imesimama ila kwa watu aina tatu. Mtu wa kwanza, ani sabiyi hatta yahtalim au majnun hatta yaqila, majnun hatta yaqila, kwamba katika ummati wake kalamu imesimama kwa mtoto mdogo mpaka atakapofikia katika baligh. Kwa hiyo kuanzia wewe umezaliwa mpaka kufikia bulugh, kalamu yako haina kazi. Kwa kuwa kalamu haina kazi, hutoulizwa toka hapo ulipozaliwa mpaka kufikia baligh. Hii inatuonesha huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ametusamehe umri huu wa miaka 13, tunakula, tunakunywa, tunapata madhambi. Tabani madhambi kwa maana ya istilaha, kwa maana ya lugha, lakini sio istilahi kwa maana ya sheria. Kwa maana tunatenda kitu ambacho mtu mkubwa akikitenda anapata madhambi, lakini sisi hatuandikiwi madhambi. Wakati huu ni wakati ambao kalamu yetu haifanyi kazi. Huu wakati unaondolewa katika ile hadithi ya umri, hatutaulizwa katika wakati huu. Lakini Mtume akaenda upande mwingine, muru auladakum muru abnaakum bisalati idha balaghu sab'a. Khitabu inatoka kwa yule mtendaji inaelekea kwa yule anayemlisha na kumhudumia mtendaji. Mtoto mdogo anapofanya kitu kibaya, yule mtoto khitabu haimwelekei. Mtume anasema muru, khitabu inamwelekea nani? Mzazi, waliyul amr. Wakati huu mtoto hajabaligh, ni wajibu wa mzazi kuchukua jukumu lake la kumwelekeza mtoto sasa katika maadili yaliyokuwa mema. Sasa muamrishe mtoto wako anapofikisha umri wa miaka 7, muamrishe kusali. Ikaja qiyas, muamrishe kufunga. Ikaja qiyas, ukiweza mpeleke hija. Ikaja qiyas, muamrishe katika matendo mema yote ambayo mtu akiyatenda anapata thawabu. Kwa hiyo ni wakati ambapo mja haepukani na khitab, ima imemwepuka huyu mtoto, lakini inamwelekea mzazi. Wakati huu mtoto ni mdogo, wewe ndo unabeba jukumu lako. Na ndipo pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno mengine akasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Fal amiru, hakika kiongozi ni mchunga na ataulizwa juu ya kile alichochungishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Warajulu, na mwanamume ni mchunga, fi ahli baitihi, ni mchunga wa watu wa nyumbani kwake. Tazama khitabu na kujia wewe. Kwa wakati huu hakuna sehemu ya kupenyea. Mtoto ameepukana na khitab, inakuelekea wewe. Wewe ndio unaulizwa sasa, mwanao ilikuwaje? Ndio maana siku hiyo tutaonana, tutakimbiana. Ni kwa sababu hatukusimamia jukumu tuliloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuanzia hapa, mtoto kalamu yake haifanyi kazi ya madhambi, lakini akitenda mema, yale mema yanahesabiwa, yanaandikwa. Lakini akitenda madhambi, madhambi yale hahesabiwi yule mtoto. Unaelekezewa wewe sasa mzazi ambaye umempuuzia huyu mtoto akayatenda yale, ikawa unaona mpaka kufikia hali ya bulughu, huna habari naye. Mtume baada ya kuelezea umri sasa akaingia katika shabab. Wa an shababihi, ndio kuanzia anaingia bulughu sasa. Kwa nini Mtume anazungumzia shabab? Ni kwa sababu dunia nzima Anayelengwa ni kijana katika upotoshaji. Dunia nzima anayetazamwa ni kijana. Kijana ndiye anaimarisha dunia. Kijana ndiye anamhudumia Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyo. Ni wakati ambapo Mwenyezi Mungu amekupa nguvu za kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya ujana nguvu tena hakuna. Unataka kusali ukiinama inakataa, unaletewa kiti, haiwezekani tena. Unataka kusali haiwezekani, unasali umekaa. Hata wakati mwingine kukaa shida, mgongo hautaki. Umri wako, fursa yako ilikuwa ni wakati wa ujana. Ndugu Waislamu, tuzingatie sehemu ya ujana ni sehemu muhimu sana. Ikiwa tutapoteza nyakati hizi, tutakuja kuzijutia hapo baadaye. Wapo watu leo ni wazee, wanatamani kurudia katika ujana, lakini hawapati fursa hiyo. Wanakumbuka nini walifanya katika ujana wao ili waweze kurejea, lakini fursa hiyo hawana tena. Mimi nawe ndo bado tunayo. Tutazame tunatumikia ujana huu katika upande gani? Ni upande wa sheitani au ni upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii nguvu aliyotupa Mwenyezi Mungu ndio tunakwenda kuulizwa juu yake. Allah amekupa nguvu wewe wakati ambapo alimnyima huyu. Wewe ulitumia nguvu hii kwa njia gani? Ulimtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala au ulimtumikia sheitani au ulimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Watu tukiwa na nguvu tunasahau kwamba nguvu hizi ni za muda maalum. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tutaulizwa kutokana na umri, kisha tutaulizwa kutokana na ujana. Kwa hiyo mtu ataulizwa kuanzia pale alipobaligh mpaka mwisho amezeheka. Haya ni maswali ambayo ni hasa kwa ajili ya umri. Baada ya kumaliza atarudishwa nyuma sasa aulizwe, wehe, katika kipindi hichi ujana wako ilikuwaje? Uliutumikia ujana wako katika lipi? Ulikuwa ni mwimbaji wa miziki? Ulikuwa ni mwimbaji wa nini? Maana leo tumeletewa miziki mpaka tunapitiliza. Mtu anaimba pombe tamu, pombe tamu. Waislamu wanahifadhi pombe tamu ndani ya nyumba ya Muislamu, pombe tamu. Mtoto mdogo amekuwa anahifadhi pombe tamu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pombe ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza waziwazi, innahu min amali shaitan rijsun fajtanibuhu. Ulama wakasema rijsu huna bimaana najis, pombe ambayo ikikigusa kwenye nguo huruhusiwi kusali nayo mpaka uoshe nguo yako. Leo mtoto anakuwa kichwani mwake kuna pombe tamu. Katoa wapi jamii yetu ya Kiislamu? Pahali ambapo aghlabia ni nyumba ni ya Kiislamu, mtoto anahifadhi pombe tamu, anakuwa pombe ni tamu. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu anasema jitengeni, yeye amehifadhishwa tu pombe ni tamu, anakwenda nacho mpaka anakufa. Waislamu tutakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine mtoto mdogo namkuta barabarani anamuimba Hani. Hani nani? Namtafuta Hani, hayupo hapa. Hani. Mtoto nini? Lakini tayari kishahifadhishwa, kishatupwa, hana malezi. Anakwenda sasa kulelewa na mazingira mengine ambayo si mazingira ya Kiislamu. Tutakuzwa juu ya ametuwekea na akatulazimisha tuweze kuyasimamia. Katoka hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa an ilmihi madha amila bih, mtu ataulizwa juu ya elimu yake ameitendea nini. Hapa tutazame Waislamu, hapa tupatazame Waislamu. Swali la kwanza na swali la pili ni wote Waislamu. Hili linakuja hasa kwa watu waliopewa elimu. Ulipewa ilmu umeifanyia nini? Kuna watu wametoka kusoma, wamekuja mpaka wanakufa, ukimuuliza una wanafunzi wangapi, hamna hata mmoja. Wamekaa mpaka wanazeeka. Muulize bwana, wewe umeshasomesha wangapi? Umeacha mirathi gani katika dunia? Hamna hata kidogo. Kafa na ilmu yake kichwani. Watu wengine wamekuja hata robo ya kusema labda ataendesha jamii hakuna. Maasi yanatendwa akiyaona. Na wengine wamekuja hatuna habari na jamii. Tukipata taasisi zetu, tukiendesha taasisi zetu, basi mambo ya jamii yatajijua. Wa an ilmihi madha amila bih. Ndugu Waislamu, moja ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awwalu man tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyamah, kwanza kabisa mtu wa kwanza kuwashiwa moto siku ya Kiyama, qari al-Quran, Msomaji wa Qur'an ataletwa mbele za Allah. Allah anamuuliza, mja wangu, alam uallimaka kitabi, sijakusomesha kitabu changu? Mja atasema bala ya Rabb, kweli umenisomesha, ulifanyaje? Asema ya Rabbi, mimi nilikuwa ninasoma, nilikuwa msomaji mzuri, nilihifadhisha watoto, nilikuwa ninasoma sana usiku na mchana. Allah anamwambia kadhabta, wataqulu lahu almalaika kadhabta. Allah anamwambia wewe muongo. Malaika nao watamwambia muongo. Bal qara'ta liyuqal qari waqad qila fi dunya, wewe ulisoma lakini nia yako ya usomaji wa Qur'ani ulitaka kusifiwa tu duniani. Waqad qila, na ulisifiwa duniani, ama hapa akhira huna chochote mbele zangu. Ni mtu wa mwanzo kuwashiwa moto siku ya Kiyama. Tuwe makini wakati tunaisoma Qur'an. Qur'an ni ibadatun mustaqillatun bahta, inahitaji nia khalisan lillah. Unapokwenda katika misabaka kuwa makini. Utakaposoma kwa kutaka nisifiwe nipate pesa, upo katika riaa, upo katika sum'a, wal iyadhu billah. Wewe ni katika watu wa moto. Ondoka katika kikao hicho, si cha kheri kwako, upo katika adhabu. Usiende kusoma Qur'ani kwa lengo la kutaka kusifiwa, la. Usiende kuisoma Qur'ani kwa lengo la kutaka pesa, la. Nenda kaisome Qur'ani ukisafisha nia yako. Ewe imamu unaosalisha siku ya Ijumaa, ewe imamu unaosalisha mwezi wa Ramadhani, unapoipamba sauti yako unaipamba kwa lengo gani? Unaipamba ili umsifie, umridhishe Allah, au unaipamba watu wa nyuma waseme nimesoma vizuri? Au unaipamba ili watu wa nyuma baadaye wakupe mkono umesoma vizuri? Ukisoma Qur'ani ukawasalisha watu kwa nia hii, tambua ibada yako ya mwezi wa Ramadhani kuanzia mwanzo mpaka mwisho unamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa makini, hii ni ibada inahitaji moyo, inahitaji ikhlas, inahitaji nia. Safisha nia yako wakati wa kuisoma Qur'an. Kwa hiyo tutaulizwa juu ya elimu, lakini pamoja na kwamba wanawachuoni wataulizwa, sisi ambao bado hatujasoma tutaulizwa pia. Maana elimu zimegawika katika sehemu mbili, elimu ya sharia na elimu ya kidunia. Elimu ya sharia imegawika sehemu mbili, fardhu ainin wa fardhu kifaya. Kuna fardhu ambayo ni aini. Aini kwa maana unalazimika wewe kuisoma elimu hiyo. Kama hujaisoma una madhambi mpaka unakufa, lazima uisome. Umeamrishwa, kama hukusali unapata dhambi, bali riwaya zingine zinasema hukusali wewe ni kafirun. Bali ulamaun ajma'un ala jami'i almadhahib ajma'u ala qatli tariki sala, wamekubaliana juu ya kumuua tariku sala auawe, pamoja na ikhtilafu zao, anauawa kakufuru au hajakufuru. Lakini haya masala ya kwamba mtu huyu analazimika kuuawa yapo wazi, wala hana ishkalia. Sasa wewe umelazimishwa kusali, kusali kwako ni fardhu ain, na kuisoma sala ni fardhu ain, liannahu kanuni ya kisheria inasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, jambo ambalo ni wajibu hatuwezi kulifikia ila kupitia njia fulani, ila njia kuipitia na kuwa ni wajibu kwetu. Kwa hiyo kuisoma hii ilmu ya sala ni lazima kwa Muislamu yoyote yule. Kwa hiyo siku ya Kiyama ataulizwa kutokana na elimu hii kuhusiana na sala yake. Na sala inatanguliwa na udhu. Huwezi kuisali sala bila kujua udhu wako. Udhu ni utangulizi, unalazimika kuanza kusoma udhu. Utaulizwa juu ya elimu hii, ulisoma sala yako au hukusoma? Unaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni ruknu min arkani lislam. Mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Ulifunga? Naam ya Rabbi. Ulikuwa na elimu ya saumu hiyo? La. Utaulizwa kutokana na saumu hii na elimu hii. Umetoka hapo umeingia hija, huna chochote unachokijua. Kwa hiyo utaulizwa kutokana na hija. Kwa hiyo kuna elimu ambayo lazima sote tutaulizwa, na kuna elimu wataulizwa wanawachuoni. Wanawachuoni wataulizwa kutokana na mambo wanayoona ya maasi, mambo ya uharibifu, kisha ikawa wanayacha yanapita hivyo hivyo. Hawa wataulizwa katika sehemu hii. Hii ina maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatotuachia sehemu, na hapa ni wakati wa kwenda sasa katika hisabu. Bado hatujaenda kuhesabiwa, bado hatujaenda kuhesabiwa.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka hapa akaenda katika hatua nyingine, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Mali mwanadamu ataulizwa pande mbili. Mali hii umeipata, baada ya kuipata umeitumiaje? Mali umeipataje, lakini baada ya kuipata umeitumiaje? Katika watu watakaopata shida sana ni mtu atakayekuwa anaulizwa mali. Unaulizwa umepataje? Kuna watu wametajirika kwa kuwadhulumu watu, kuna watu wamepiga kachera watu, kuna mtu hakupata kuiba, anaishi katika kuna hakupata mali ila kwa mali ya mayatima. Kuna mtu amepata mali kupitia dhulma ya mirathi. Hii jamii tuko nayo yote. Hiyo mali kama bado unayo, iondoe haraka sana, rudisha kwa mwenye nayo, kwani utasimamishwa pande mbili, umeipataje kisha umeitoaje? Tazama huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala, anapokunyima mali nyingi usikasirike, atakuondolea sehemu ya kukuuliza. Kama utakufa ukiwa mchache wa mali, amekukhafifishia hisabu, sehemu ya kuulizwa matajiri hutoulizwa. Huu ni msamaha wa Allah na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako wewe, lakini hatumaanishi kwamba usitafute mali. Laiti kusingelikuwepo mali, Mtume sallallahu alaihi wasallam angepata shida. Silaha angezitoa wapi? Angetoa wapi silaha? Maandalizi ya kununua ngamia kwenda nao angetoa wapi? Farasi wa kwenda nao vitani angetoa wapi? Kunahitajika mali, na mpaka leo mali inahitajika, lakini unaipataje na unaipeleka wapi? Unaipata kwa uhalali? Unaipeleka katika zina? Unaipata katika zina? Unaipeleka wapi? Wewe umepanga nyumba, umepangisha nyumba, nani aliyepangisha? Malaya yule anakupa pesa kila siku. Mahari. Wewe unachukua mahari ile ya malaya aliopewa mahari ili aziniwe, ndio kinakuwa kitoweo chako katika maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ayyuma jasadin nabata min suhtin fannaru aula bih, mwili wowote ule ulioneemeka ukaonekana umenawiri, lakini kwa sababu ya mali ya haramu, huyo mwili moto ni bora, ni aula kwake. Moto ndiyo aula kwa mwili huo kuliko pepo. Kwa nini? Unapochukua ile mali ukaitumia, unakula chakula, kile chakula ndicho kinajenga mwili. Kinapojenga ule mwili, mwili unaneemeka, mwili unanawiri, mwili unanenepa, lakini damu, ile damu imetokana na chakula cha haramu. Nyama imenenepa kwa chakula cha haramu. Kwa hiyo chembe chembe za chakula zinaingia katika chembe chembe za mwili, inatokea mwili mzima inakuwa kama ni suhti ambayo ni najisi. Wal iyadhu billah. Tutakuona barabarani ukineemeka, masha Allah, ukiwa vizuri, lakini kumbe rangi yako yote ule mwili ni chakula cha moto wa jahannam. Wal iyadhu billah. Kwa hiyo rudisha kama umetumia, umepata pesa hii kwa njia ya haram, fanya tauba kabla hujakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maswali ambayo tutakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna atakayo faidika au akaepuka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala akafaulu katika sehemu hii ila yule ambaye amejiandaa kutoka katika hii dunia akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa msafi. Fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Tujiandae Waislamu, hakika maandalizi bora ni ucha Mungu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale wenye kusikia kauli na kuweza kuifuata. Fastaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Tumwombe msamaha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hakika yeye ni mwingi wa msamehevu na ni mrehemevu. Alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa, la siyama abdihi almujtaba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi almustakmilina sharafa. Amma ba'du, ahbab rasulillah, Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal-amiru ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, والرجل راع في أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها. ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Wapenzi katika imani, asema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakika nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kutokana na kile alichoshingishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akaanza na kiongozi, fal amiru ra'in, hakika kiongozi ni mchunga, amechungishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika huyo ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichochungishwa. Waislamu, uongozi si jambo la kukimbilia. Ikiwa haya maswali tuliyosikia hapa ni maswali kabla ya kuelekea uwanja wa hisabu, na hapa kila mmoja anaulizwa juu ya nafsi yake mwenyewe, umri wako, mali yako, ilmu yako, ujana wako. Kila mmoja anaulizwa kutokana na nafsi yake. Lakini unapobebeshwa majukumu kuna maswali ya ziada. Ndio maana tunatakiwa kuwa makini kukimbilia uongozi. Leo kama mnamsikia kiongozi ni rais, mbele za Allah hataulizwa juu ya nyumba yake kama tulivyosikia kwa mwanamume au kwa mtu. Ataulizwa kwa nafsi yake, ataulizwa juu ya nyumba yake, ataulizwa mkoa wake, ataulizwa mji wake, ataulizwa nchi yake kwa ujumla, kutoka Rwanda mpaka Tanzania, kutoka Kongo mpaka Tanzania. Mipaka yote hii ataulizwa nafsi moja baada ya nyingine. Mnaona ni jambo la kawaida. Ikiwa mimi na wewe tunaona maswali haya ni magumu kwa nafsi yangu, zingatia kwamba huyu ataulizwa juu ya nafsi moja moja. Na si hapa tu, hata wanyama ataulizwa. Nani alilala na njaa? Wewe ni kiongozi. Nani alidhulumiwa? Wewe ni kiongozi. Nani alipata madhara? Wewe ni kiongozi. Haya yanakwenda kwa kiongozi. Ukiona Allah amekunyima uongozi, mshukuru, amekuepusha na balaa. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatangazia masahaba, wewe hupewi, ni dhaifu, hutoweza. Hakika leo unaliona ni jambo lizuri, lakini mbele ya Allah khasratan wa nadama, ni khasara na ni majuto. Hata huu mufti tunaosikia si jambo la kawaida. Ukadhi tunaosikia si jambo la kawaida. Wataulizwa hawa nchi nzima kuhusu Waislamu, wataulizwa juu ya dini yao Waislamu, walichunga vipi jamii ya Kiislamu? Hawa wataulizwa, mumeilindaje hiyo jamii ya Kiislamu? Mumekwendaje katika mazingira ya utawala wenu? Wataulizwa moja baada ya lingine. Na katika mambo ambayo wamebebeshwa hawa viongozi, jambo la kwanza kulinda imani za watu, jambo la kwanza kulinda tauhidi za watu. Nani anayekuja kuvuruga imani za watu? Wakawa tayari kusimama kidete na kuziwia. Nakumbuka mwaka 2016 tukiwa pale Misri Al-Azhar Sharif, lilikuja kongamano la mashekhe kutoka Iran, wengine wakatoka Iraqi. Lile jopo la mashekhe wa Kishia Ar-Rawafidh hawa, lengo kubwa wamekuja kuomba kuwepo na mawasiliano na alaka na mafungamano kati ya chuo cha Qummu ambacho kinapatikana Irani na chuo cha Azhar, kuwepo na tabadul, wawe wakibadilishana wanafunzi.
Walipofika pale wakakutana na jopo la mashekhe wa Kiazhar, wakakubaliana kwamba tuko tayari kufanya jambo hili, lakini kwa sharti. Sharti ya kwanza, Tehran, mji mkuu, fungueni Waislamu wawe huru, Ahlu Sunna kujenga misikiti ya Ijumaa. Ahmad Najadi alitoka akasema, lam nattafiq ala hadha, hatujakubaliana wa Ahli Sunna kuja Irani na kujenga misikiti pale Tehran. La, misikiti ya Ijumaa ndio nakusudia zama hizo. Azhar ikasema kama si hivyo hatutokubaliana. Kukawekwa mikakati ya kutuma tena wajumbe kutoka Iraq ili waje kuonana na Sheikh al-Azhar. Sheikh al-Azhar akasema siwezi kukubaliana, huu ni mchezo. Pale pale akachukuliwa maamuzi, ikatolewa risala moja ya Al-Khatibu inayosema Al-Khututu al-Arida lidini Shia, Al-Khututu al-Arida lidini Shia. Azhar ndio kwa mara ya kwanza inatangaza kwamba Ushia ni dini nyingine. Hicho kitabu kikatolewa, kikagawiwa bure kwa mustawa wa nchi nzima. Hawakutosheka, wakatoa kitabu kingine kilichoandikwa Suratani mutadadatani baina sunnati wa Shia, sura mbili zenye kupingana kati ya sunna na Shia. Kitabu hichi kikatolewa wazi wazi, kikagawiwa bure kwa mustawa wa jumhuri nzima. Hawakutishia hapa, wakaenda katika mustawa wa nchi na serikali, wakaweka ulinzi wa kutosha juu ya shekhe yoyote yule atakayeonekana ana mahusiano na Irani au ana mahusiano na Lebanon au ana mahusiano na Iraq, huyo akamatwe moja kwa moja, apelekwe polisi, ikiwezekana afungwe. Walikamatwa waliokuwa wengi, kwa sababu tayari washaanza kuletwa kufanyiwa mbinu mbalimbali kwa kupewa pesa. Wapo watu tunauza dini yetu kwa thamani, bithamani mbakhsin darahima maaduda, pesa tu kidogo mtu anauza dini yake. Mimi nilipokuwa natahadharisha toka mwanzo, ushia ni balaa, ni wakati ambapo nikiambiwa na mmoja katika vijana wa kishia, tumebakiza muda mchache tu tutakuonesheni tunachokifanya. Niliwaambia baadhi, nikamwambia kuweni makini. Ni wakati ambapo kumefunguliwa minha burse za kuwapeleka vijana Lebanon. Wakati huo Komibu inapewa mshahara kutoka Lebanon, si wakati wa hao, wakati wa hao inapewa mshahara kutoka Lebanon. Dola 2000 zinaingia pale, viti vimeletwa kutoka huko, ofisi imetengenezwa vizuri kutoka huko. Mandirire muka watajijua. Kwa hiyo ikawa inaingizwa pale, kumbe jamaa wana mikakati mingine. Mwisho wakaniambia, bwana, hapa Burundi mmechelewa, baada ya masiku mtasikia. Ni hili tukio limetokea juzi hapa. Mufti anatoa maamri au maamuzi fulani na fulani na fulani katika mashekhe wa Kishia hawatakiwi kusimama juu ya mimbar kwa sababu wanawatukana masahaba. Nao wanaandika barua wanasema, wewe hautuongozi sisi, tuko chini ya taasisi yetu sisi, ishasajiliwa katika ngazi za serikali, wewe unawaziwia hawa kama nani? Kibali cha wao kutengeneza ofisi yao kimetoka wapi? Kibali cha wao kutengeneza taasisi kimetoka wapi? Pale kituo kikuu cha Komibu. Waislamu, viongozi mtaulizwa zaidi, mtaulizwa zaidi. Ikiwa leo mnaona kuna mashekhe wanasimama na kupiga vita, jamani, jamii tazameni vizuri, hiyo inakwenda vibaya, kuna mtu kadha na kadha na kadha, epukaneni naye. Ni kwa sababu ya viongozi wamemwacha huyu bwana atambe katika misikiti ya Ahli Sunna. Kwa nini wanatoa barua ya kumkataza huyu mshia? Ina maana wana uwezo wa kutoa barua kumkataza yote yule. Kwa nini huyu aje atambe katika misikiti ya Ahli Sunna na kupotosha imani za waumini ambao wanaitakidi ya kwamba Allah Taala kama alivyosema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, yuko juu ya arshi yake, yeye aje asema no, hayupo.
Huyu unamkaribishaje? Wewe ndio umempa kibali, ni wewe ndio umetoa kibali hicho. Fal amiru ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, kiongozi ni mchunga na ataulizwa kutokana na alivyochungishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wewe huyo huyo ambaye jana kabla hujawa kiongozi ulikuwa unatuambia kwamba hawa mashia kafiri, hawa maibadhi si ndugu zetu, hawa sijui kadha. Leo baada ya kufika katika sehemu hiyo utamu umekuwa mwingi. Bwana atakayesema fyo na wagonga pembeni. Leo katika mji wetu wa Rumonge kuna mashehe zaidi watatu wamesimamishwa. Masomo walikuwa wanasomesha hawasomeshi tena. Kwa nini? Walionekana wakipiga vita baadhi ya makundi yanakuja kupotosha imani za watu, lakini haya makundi yanatoa chochote. Kwa nini utuziwilie wewe? Haiwezekani. Sema kwanza, walikuwa wakisomesha watoto, madrasa zimefungwa mpaka leo, mwaka mzima unaendea sasa, masomo yamefungwa, wameandikiwa magavana, wameandikiwa viongozi wa serikali, sijui nani, simamisheni hao watu. Jamani, wana makosa gani hawa? Wana makosa tu, tuambieni. Hamna kosa tu moja. Walisimama na kusema jamii bado haijawa na elimu, haya makundi yatakuja kupotosha, haya makundi yatakuja kupotosha. Ndio kosa lao. Nani atakayebeba yote haya? Al-amiru ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi ni mchunga na ataulizwa kutokana na yale aliyochungishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja wao wakati yupo kiongozi aliwahi kutoa sauti akasema, Ahmadia, Shia, sijui nani, wote hawa ndugu zetu tu. Nikamfuata pembeni nikamuuliza, Shekhe, umesemaje? Wote hawa ndugu zetu, mimi sitazami kwa sababu taasisi ya Komibu inakusanya wote wanaotamka la ilaha illallah. Kumbe ni hivyo. Baada ya kuondolewa umekuja uchaguzi mwingine, anaingia kugombea. Nikamfuata nikamwambia, Shekhe, unakumbuka wewe ulisema Shia ndugu zako? Asema ule ulikuwa msimamo wa serikali tu basi. Kumbe serikali ikisema hawa ndugu zako, ndugu zetu, hawa imani moja utakubali, hawa ingiza huku sawa, lakini si kweli, serikali haiko hivyo, wanaizulia. Serikali haimlazimishi mtu kuamini asivyotaka, hailazimishi. Tupo katika nchi isiyolazimisha mtu kwenda katika dini yote ile. Huu ni uongo, ni sera za kutaka kuingia katika cheo. Lakini ala fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, hakika nyote ni wachunga na hakika mtaulizwa juu ya kile mlichochungishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tambueni kuna pahala Waislamu hamwezi kuamini ya kwamba wanatawaliwa na mtu mlevi ni Muislamu. Mtu mlevi ni Muislamu, tena anasema barabarani anapiga watu mawe. Kiuliza ambaye huyu ndio kiongozi wa Waislamu, amewekwa na uongozi mkuu. Vurugu imejaa. Huu ni ukumbusho kwa viongozi wetu. Mtasimama mbele za Allah, lakini mtaulizwa juu ya nafsi zenu, kisha mtaulizwa juu ya familia zenu, halafu mtaulizwa juu ya Uislamu na mtaulizwa juu ya Waislamu. Tafuteni majibu ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kukutana na Mola wetu Jalla fi'ala. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie miongoni mwa wale ambao wanasikia kauli na kufuata matendo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبي بكر رضي الله عنه وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان رضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك سميع مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.